Vipi? Mbona umechelewa sana? Au ulipokwenda rafiki yako kumkuta ukaamua msubiri huko huko?
Kiukweli huko kwenu kuna foleni sana, tofauti na vijijini kwetu. Unaweza ukatembea masafa marefu na usikutane na gari hata moja.
Oh. Kumbe. Pole sana na safari.
Asante, ila nimechoka sana, nahitaji kwenda kupumzika.
Haina shida mke wangu mtarajiwa. Basi nenda akapumzike tu.
Kwa sasa hutakiwi kuniita mkeo mtarajiwa. Alafu chengine, unatakiwa ufuate kila kitu ulichoambiwa. Haturuhusiwi kushiriki kitu chochote mpaka tuoane.
Usijali. Nalizingatia sana hilo. Kwa hiyo kuwa na amani.
Vizuri kwa kuzingatia.
Mbona kama nimepigwa na kitu kizito? Ni kweli huyu binti atakuwa ametoka kijijini? Ah, sio kweli. Mama sijui amepatwa na nini. Na kama kweli ametoka kijijini, basi huyu sio mke kwangu. Ni bora tu niendelee kuvuta subira. Nitafute wa hapa hapa Dar es Salaam. Sarungi, mimi kiukweli sifikiri kama yule mwanamke atakuwa ametoka kijijini.
Kuna kitu gani ambacho amefanya mpaka unaongea yote hayo?
Unajua juzi tu ndio amekuja katika hili jiji. Na hata siku mbili tatu hana. Lakini leo hii nakwambia ameniaga ameenda kwa rafiki yake Tabata. Yaani toka asubuhi mpaka muda huu ndo amerudi pale nyumbani. Na kwa jinsi nguo alizozivaa yule mwanamke na kwa jinsi alivyopendeza ndugu yangu, hata madada mjini hapa anawashinda kabisa.
Du. Hiyo kweli ndugu yangu changamoto. Ila ungejaribu kwanza kukaa naye chini kuongea naye vizuri. Inawezekana huyo mwanamke ikawa kijijini alikwenda tu kutembea, ila makazi yake ni hapa hapa Dar es Salaam.
Nitajaribu kuongea na mama vizuri. Lakini kiukweli mambo yenyewe kama ndo haya ndugu yangu, ni bora tu niachane naye mapema kabla hajawa makubwa zaidi.
Bado mapema sana kufanya hivyo. Mimi sifikiri kama mama yako anaweza kukupatia mwanamke ambaye ana tabia chafu kama hizo. Unachotakiwa kufanya hapo wewe ni kuwa mvumilivu tu. Usifanye maamuzi mapema hivyo.
Okay sawa. Acha tuone.
Ah. Halafu mwanangu hiyo pisi ambayo nenda kukutana nayo leo. I see demu ni mzuri. Yaani ni mzuri alafu anajua mambo. Yaani wewe acha tu mwanangu oya. Sio poa ndugu yangu.
Ndugu yangu atakuwa makini sana. Yaani kiukweli mwanamke umekutana naye leo, tena na leo leo hii umeamua kumaliza naye kila kitu. Alafu bila hata kupima ndugu yangu.
Hapo Mo ndo unapofeli. Unajua Mo, shida kwa kwe haujui ladha hivi vitu vikoje. Laiti kama ungelikuwa unajua ladha ambayo mimi naipata, mimi naamini sasa hivi ungefuata nyayo zangu vile vile.
Hapana. Mimi siwezi hata siku moja kufuata huo ushenzi wako.
Yaani hapo tu ndo unapozingua ndugu yangu. Yaani tena umeshaanza na hao zako yani da se. Tutaonana baadaye mwanangu.
Za asubuhi mpenzi wangu.
Safi.
Hivi mbona uko bize sana na simu kuliko kufanya vitu vyako vya umuhimu?
Ni vitu gani hivyo vya muhimu ambavyo asubuhi yote inatakiwa nivifanye?
Unajua sifa ya mwanamke ni usafi. Wewe umeamka asubuhi, ilihitajika ufanye usafi chumbani, alikadhalika uchukue na vyombo ukaoshe, lakini uko bize tu na mitandao.
Kuhusu hivyo vitu naweza nikafanya muda wowote ambao najisikia mimi kufanya, nitavifanya. Yaani sasa hivi wewe niache tu nisalimie mashabiki zangu huku.
Okay, sawa. Kama unaona hicho ndo cha umuhimu, wewe endelea nacho, ila mimi natoka, kuna sehemu naenda, na kuhusu pesa ya matumizi nimekuachia hapo kwenye kitanda.
Sawa, safari njema.
Hey guys.
Hey.
Basi sawa, haina shida. Mimi nafikiri tutapata muda mwingine wa kuonana, alafu tutaongea zaidi kuhusu hayo mambo. Okay, poa.
Vipi ndugu yangu?
Safi. Mbona kama unaonekana haupo sawa asubuhi yote hii?
Kiukweli mwanamke ni changamoto sana kaka. Yaani huwezi amini, jana toka saa 1 mpaka saa 9 yule mwanamke kwa TikTok. Na leo pia asubuhi ya saa 1 ameamka tena kaingia kwenye mitandao ya kijamii. Yaani hata simuelewi ndugu yangu. Yaani ni bora tu nitafute wanawake hapa hapa Dar tu.
Tatizo lako Mo, wewe ni mbishi sana. Unajua dunia sasa hivi ilipofikia, kila mtu anaiangalia kwenye kiganja chake. Alafu ni ngumu sana sasa hivi kuwatofautisha wanawake wa kijijini na wanawake wa mjini. Mimi nilikuwa naona bora ungetulia tu na ule ule mwanamke wako ambao umeachana naye, kwa sababu tayari mlikuwa mnapendana, alafu kila mtu alikuwa ameshajua madhaifu ya mwenzake. Sasa hivi sijui kimekukuta nini, umeenda kumwacha mtoto wa watu. Wacha tu sasa hivi akukute.
Kwa hiyo hapo unanishauri nini?
Wewe unafikiri mimi nitakushauri nini? Wewe endelea tu kumsikiliza mama yako ili mradi upate mke bora wa maisha yako.
Okay, sawa, tuachane na hayo. Ile kazi mimi naona nishatiki tayari. Kwa hiyo mimi nachoomba hapa, tuwe tukaifanye ili mradi tupate pesa kutumia angalau ndani ya siku mbili tatu hizi. Halafu nao nipatie ile pesa yangu.
Halafu acha masiara. Yaani kazi tuende tukafanye wote. Alafu kwangu mimi nikulipe wewe madeni yako. Hivyo una akili kweli?
Sasa sina akili kivipi ndugu yangu? Kwani ile yangu ushanilipa?
Wewe umeona wapi hela ya kutolewa jasho alafu mtu akaenda kulipa madeni? Hapa nisikize nikwambie kitu kimoja. Kuhusiana na hela yako ambayo unanidai. Wewe subiria mimi mpaka nifanye madingo yangu siku mbili tatu hizi, nikipata hela yako nitakulipa.
Okay, sawa. Tuwe tukaifanye basi hiyo kazi. Kulipana talipana hata siku nyingine.
Eh, hayo ndo maneno sasa. Ah, wacha mimi nijiandae. Alafu tutakutana pale kwa mzee Pando.
Basi haina shida. Unajua ndugu yangu umeniweka sana hapa. Kwani ulikuwa unafanya nini huko?
Kuna issue tu kidogo nilikuwa namalizia kuifanya, ila sio mbaya, tunaweza tukaenda.
Sawa.
Ah, subiri kidogo. Ah, mimi niko poa tu, sijui wewe.
Mimi nipo mtaani tu nimetulia. Hatuwezi kuonana kwa jioni kwa sababu sasa hivi kuna kazi kidogo hapa nataka nimalizie kuifanya. Da. Sawa basi. Okay fine, haina shida. Subiri basi mimi hapa niweke mazingira sawa alafu nakupigia sasa hivi kukupa maelekezo zaidi. Nakupenda pia kipenzi changu. Sasa sikia ndugu yangu. Wewe kama vipi unaweza kwenda tu kuifanya hiyo kazi? Mimi kuna issue muhimu sana naenda kufanya.
Ni shughuli gani ya umuhimu ndugu yangu ulioipata mpaka uache sehemu kwenda kutafuta pesa?
Yule mtoto mkali wa jana ambaye nilienda kuonana naye amenipigia simu sasa hivi, ameniambia yupo free, kwa hiyo anahitaji kuja kwangu kuonana na mimi. Mimi nikamwambia sawa, anaweza tu akaja tukaenjoy fresh.
Hivi Sarungi, kweli una akili ndugu yangu wewe? Yaani uko lazi uache sehemu kwenda kutafuta pesa, uende kumtafutia mwanamke. Hivi mwanamke atakusaidia nini ndugu yangu wewe? Hebu tukatafute pesa ndugu yangu bwana.
Sikia, naona umeshaanza ngojera zako. Sasa nisikize nikwambie kitu kimoja. Wewe kama vipi nenda, kama uendi basi tutaonana baadaye.
Oya.
Sorry. Hapa ndo kwako?
Ndio, kwa nini umeniuliza hivyo?
Unajua hapa fanani kabisa na wewe. Alafu mbona tulipokuwa tukiongea video call kwako palikuwa pazuri sana.
Tuachane na hizo habari mpenzi wangu. Kuna vitu vingi sana ambavyo huvijui kuhusu mimi. Kiukweli hapa mimi sio kwangu. Nimekuja tu kutembea.
Oh. Okay. Usijali kipenzi changu. Nahisi kadri nitakavyozidi kuwa na wewe ndo nitazidi kukujua.
Kwa hilo hata usijali. Mimi nipo kwa ajili yako. Unaonekana ni mwenye furaha sana. Ni kitu gani ambacho kinakufurahisha?
Sijui hata kwa nini, ila kila nikiwa na wewe nakuwa na furaha hatari.
Mimi najua ni kitu gani ambacho kinakufurahisha.
Ni kwa sababu gani?
Twende ndani.
Sasa atakuwa amekwenda wapi? Halafu mlango ameuacha wazi. Da, kweli ishakuwa changamoto sasa.
Kiukweli mpenzi wangu, sitamani hata kuondoka nyumbani. Natamani muda wote tu niwe na wewe.
Usijali kuhusu hilo kipenzi changu. Wakati mimi na yeye tunapendana na tunajuana vizuri sasa hivi, kwa hiyo kila kitu kinawezekana, ni jambo tu la muda. Tutalala wote, tutaishi wote, tutafanya kila kitu pamoja.
Kweli mpenzi wangu?
Ndiyo, kwani hauniamini? Alafu ujue mimi hakuna mwanamke yote ninayempenda duniani hapa zaidi yako.
Sawa, nimefurahi sana kusikia hivyo.
Vipi, umerudi tayari?
Ndio, lakini siko poa.
Kwa nini sasa huko poa?
Nimerudi pale nyumbani, nimemkuta yule demu hayupo, na kiukweli hakuna kitu chochote alichokifanya pale nyumbani, na isitoshe hadi mlango nimekuta ameuacha wazi. Yaani hata sielewi ndugu yangu.
Pole sana Mo, ila kiukweli huyo sio mwanamke wa kuoa. Mimi labda nikushauri kitu kimoja tu, atakaporudi muda wowote, wewe mfukuze arudi zake kwao, kwa sababu wewe unatafuta mke na tabia za wewe mwanamke sifikiri kama anaweza akawa mkeo.
Sawa, nitajua nini cha kufanya, lakini naona bado shemeji yuko ndani.
Ya, ni kweli shemeji yako bado yuko ndani, alafu ni mrembo sana, huwezi amini.
Nakujua vizuri sana ndugu yangu, nionyeshe tu basi.
Pinki.
Naam, kipenzi changu.
Njoo mara moja.